Mtazamaji, mbunge wa Kenya Kwanza aswa kutoka kwa chama cha UDA Wilbaro UDA ameweza kutiwa mbaroni na makachero wa DCI kwa kile ambacho kinasemekana kwamba aliweza kutishia maisha ya walimu ambao walielekea kuwafunza wanafunzi katika eneo bunge ambalo anatoka. Mbona wanatia mbaroni mbunge kipindi ambapo master wao, mwelekezi wao yupo huru? Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinapita hapa na pale kuweza kuhakikisha kwamba lazima kiweze kukuletea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kama haujaweza kupiga subscription mtazamaji, nahisi kwamba unapitwa na mengi zaidi. Kile ambacho nataka mtazamaji, ama naomba, sio nataka, kile ambacho naomba tafadhali, kama hujaweza kupiga subscription, piga sub katika mkono wako wa kulia, kisha upande huo wa kulia bado uweze kuturn on notification bell, uweze kugeuka katika mkono wa kushoto, uweze kulike video tafadhali naomba. Alafu ukitaka iweze kufikia wengi, ukitaka video hii iweze kufikia watu wengi waweze kujua yale maovu ambayo wabunge wa chama cha UDA wanayafanya, alafu wa Azimio la Umoja wa Kenya wakitenda chochote hapa nchini wanachochewa pamoja na kutusiwa. Bila shaka kile ambacho unahitajika tu kufanya tafadhali ni kuweza kushare video hii kwa groups mingi iwezekanavyo, yani zile groups ambazo upo. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kipindi ambapo naendelea kutusemeza, tafadhali kupitia kwa kitengo cha commenting section tujuze eneo ambalo upo sasa hivi, kama upo ndani ya +254, kama upo nje ya taifa la Kenya, tafadhali tujuze taifa ambalo upo. Jinsi ambavyo unaona hapo, UDA MP arrested over hate speech. Wacha niketi kidogo ndio tusemezane. Mtazamaji, mbona wanatia mbaroni mbunge eti kwamba ameweza kuongea mama ameweza kutoa matamshi ambayo ni uchochezi, kipindi ambapo master wao, kipindi ambapo mwelekezi wao, mwalimu wao wa matusi yupo ikulu kuu ya Kenya, yupo huru, yeye hajaweza kuguzwa. Si tulisikia Bwana Ruto akisema kwamba atasafirisha Raila na Uhuru kipindi cha maandamano. Mara tukasikia Rigathi Gachagua akisema kwamba tuta deal mara moja na Uhuru, yani tuta deal na Raila mara moja na ya mwisho. Mbona wao hawakuweza kuguzwa? Teso South, a member of parliament Mary Emaase has been arrested by detectives from Directorate of Criminal Investigation DCI on allegation of making remarks bordering on hate speech. Mbunge ambaye ni wa Teso South ama Teso Kusini, Bi Mary Emaase ameweza kutiwa mbaroni kwa kile ambacho kinasemekana kwamba aliweza kutoa matamshi ambayo ni ya uchochezi. Halafu mimi nashangaa wanatia mbunge mbaroni kipindi ambapo Bwana Ruto yupo huru. Ha? A DCI officer privy to the case confirmed to Kenyans.co.ke website ambayo tunatoa news that the legislator was accused of threatening the teachers posted to her constituency, warning that they would not be accepted to proceed to their duty stations. Kosa ambalo mbunge huyo aliweza kufanya ni kuweza kutishia walimu ambao waliweza kutumwa katika eneo bunge lake kuweza kuwafunza na kuweza kuwaelimisha wanafunzi, na ndio tunasema kwamba elimu ni ufunguo wa maisha ama elimu ni ufunguo wa kazi nzuri ya kesho. Umeweza kuona mtazamaji. Hivyo basi walimu hawa hawakukuwa na hatia yoyote, kwani ni TSC ndio iliweza kuwatuma, Teachers Commission a Service ndio iliweza kuwatuma huko ili waweze kuhakikisha kwamba wanawafunza wanafunzi. Mbunge huyu akaweza kuwaambia kwamba hamtaweza kufunza katika eneo langu. Sijui ni kwa sababu gani alikuwa anawakataza. Umeweza kuona hilo, tutalijua kwenda mbele. She also ordered the immediate hiring of teachers from her region, Contrary to regulations the Teacher Service Commission TSC relies on while posting teachers. Mimi nadhani kwamba hapa nayo nakosoa huyu mbunge, hapa naye aliweza kuvuka boda. Kwa sababu gani, mtazamaji wangu? Kipindi ambapo unakuta kwamba TSC wanaajiri walimu hapa nchini, uwezi ukaajiriwa tuseme kwamba ni hapa ambapo nipo jijini Nairobi. Tuseme for example umeweza kuajiriwa kutoka hapa jijini Nairobi, tena uweze kutumwa katika shule ambayo ipo Nairobi. Unaweza ukatumwa katika shule ambayo ipo nje ya kaunti ya Nairobi, for example kama Nakuru, Kericho ama Kisii. Umeweza kuona mtazamaji, ili for example shule ambayo unaenda kufunza isije ikawa kwamba ni ile shule ambayo ama ni ile shule ambayo inazungumza lugha yako ya kwanza. Kama wewe ni Mkalenjin unatumwa kwa shule ambayo maybe inazungumza Kidholuo ama inazungumza Kikisii ama inazungumza lugha nyingine Kikuyu, ili angalau uweze kufunza walimu, yani wanafunzi Kiswahili na Kizungu. Umeweza kuona mtazamaji wangu. So huyu alikuwa anataka watu ama ukipenda walimu kutoka eneo bunge lake waweze kuajiriwa na waweze kutumwa kwa shule ambazo ziko kwenye eneo bunge lake. Emase was whisked away by the detectives from her Nairobi based home and taken to the DCI headquarters along Kiambu Road for a grilling. Unaona mtazamaji, aliweza kutolewa katika nyumba yake upande wa Nairobi na maafisa ama makachero wa DCI. Mbona makachero wasiendee Bwana Ruto Ikulu kuu waweze kumtoa huko, ama waendee Rigathi Gachagua Ikulu kuu waweze kumtoa huko? Kwa sababu tumeweza kuona viongozi hawa hivi karibuni wakisema kwamba kipindi cha maandamano walikuwa wanasema kwamba wataweza kudeal decisively na waandamanaji, wataweza kudeal decisively na kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Up to an extent tukasikia Bwana Ruto akisema kwamba nitasafirisha hawa majamaa. Huyo sio mimi mtazamaji niliweza kusema hayo, ni Bwana Ruto. DCI is yet to issue the way forward on whether she will be released or detained prior to her arraignment in court on Thursday, August 3rd. Umeweza kuona bado DCI haijaweza kutoa taarifa iwapo wataweza kumzuilia ama wataweza kumwachilia kabla hajaweza kufikishwa mahakamani mnamo siku ya Alhamisi tarehe 3. In other developments, Emase is said to have attracted backlash after she directed the teaching positions to be allocated to her county residents. Yaani anataka kupeana mpaka ile idadi ya walimu ambao wataweza kutumwa katika kaunti ambapo anatoka. Her critics accused her of breaking Article 27 4 of the Constitution, which advocates for impartiality. Umeweza kuona mtazamaji. No one shall be discriminated against based on gender, color, region, religion, conscience, marital status, pregnancy, health status, ethnic or social origin, color, age, disability, culture, dress, language or birth. The article outlines. Umeweza kuona hiyo ni katiba mtazamaji, inasema hakuna yule ambaye anafaa kupuuzwa ama kutengwa. Sasa yeye aliweza kuenda nje. Umeweza kuona mtazamaji. The politician who won her Teso South seat on United Democratic Alliance, ukipenda UDA ticket in August 2022 election, trounced her predecessor Geoffrey Omuse, former Busia Governor Sospeter Ojaamong, Maendeleo Chapchap Millicent Kabisa, independent candidate Charles Omuse. Hao ni wale ambao mtazamaji aliweza kuwashinda kipindi cha kampeni. Lakini sasa hatutaki kuzungumzia kipindi cha kampeni. Sisi tunazungumzia haya ambayo ameweza kutiwa mbaroni kwa kuweza kutishia walimu ambao hawakukuwa na hatia, walimu ambao walikuwa wametumwa kuweza kuhakikisha kwamba walimu ambao walikuwa wametumwa kuweza kuhakikisha kwamba wanawafunza wanafunzi. Okay. Mtazamaji, mbona wanakamata mbunge ambaye hana hatia kipindi ambapo master wao yupo Ikulu? Hebu sikia Bwana Ruto venye yeye alikuwa anasema, mbona yeye hajaweza kukamatwa?
Huyu mzee, wacha kumpatia pesa ya kununua watu wa Mungiki wachome Nairobi. Wewe umekuwa rais, wewe kuwa muungwana. Tulikuunga mkono wakati ulikuwa rais wetu. Wewe wachana, uliunga mtu kitendawili mkono tukamwangusha, wachana na yeye.
Na usipowachana na yeye, hata wewe tutakusafirisha na huyo kitendawili wako.
Mbona Bwana Ruto yeye hajaweza kukamatwa kutokana na haya matamshi ambayo aliweza kusema kwamba tutawasafirisha, akimaanisha tutawaua? Mtazamaji, unajua vitu vingine unakuta kwamba mzazi ndiye anafunza mtoto wake, na mtoto akiona kwamba kama mzazi anafanya hivi, mbona mimi nisifanye? Hapa mzazi ni Bwana Ruto. Bwana Ruto aliweza kusema kwamba atasafirisha Raila. Kama Ruto aliweza kusema atasafirisha Raila, what does he expect these MPs to say kama yeye mwenyewe anasema haya matamshi ambayo ni uchochezi? Mimi hapa nasema kwamba DCI wangeendea Ruto kwanza waweze kumkamata, ndio wakujie huyo mbunge ambaye ni wa Teso South. Ama je, mtazamaji, maoni yako ni yepi baada ya mbunge huyu kuweza kutiwa mbaroni kwamba ameweza kutoa madai ya uchochezi, akisema kwamba walimu ambao waliweza kutumwa katika eneo bunge lake hawafai kufundisha kule, bali anataka walimu kutoka eneo bunge lake waweze kuajiriwa na waweze kutumwa katika mashule ambayo yapo kwenye eneo bunge lake waweze kufundisha. Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Mtazamaji, ikiwa kwamba utaweza kupiga subscription utakuwa umefanya kitu kingine bora zaidi, kwa sababu utakuwa umechangia zaidi kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja. Endelea kupiga sub, endelea kulike video, endelea tafadhali kushare ili information hii iweze kufikia wengi kabisa. Narejea na mengi zaidi. Wewe ni mtu wa maana katika kituo hichi. Hakuna mtu ambaye ni wa maana kama wewe. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu?